Unashauriwa, unatakiwa upende unachokifanya, usifanye unachokipenda, maana ukipenda unachokifanya utafanikiwa na ukifanya unachokipenda utaishia kupata furaha. Leo tena kwenye official exclusive interview nipo na Single Mother na Single Father. Ushakutana nayo online hiyo mzee. Tuanze kwa Single Father au sio? Ni aje brother?
Buda.
Kama kawa.
Mambo yanaenda ndio.
I got you.
Fresh.
Harakati zikoje za muziki nini?
Ah, sisi bado tunapambana tu taratibu.
Okay. Oba ni aje huko?
Sure.
Dua.
Ndio.
Mle mle.
Eh.
Shoni kali.
Kali.
Single Mother.
Eh.
Ulijimbia au tuseme tu ndo zile za hapa na pale nini, unapenda tu kuonesha watu kwamba single mother wapo?
Eh, masingomaza wapo.
Na wewe ni mmoja kati yao.
Eh, mi ni singomaza.
Okay, hebu tuanze kwa hili swala kwanza. Single Mother ilikuwa na ujumbe gani kwa jamii ambayo inatuzunguka? Maana mmegusa nyanja tofauti tofauti mle ndani, tukizungumzia maisha nini vitu vingine. Sasa inatokea time tunaona kama vile single mother na single father wamekutana tena eh? Labda hii idea ilitoka kwa nani kati yenu? Tuanze hapa kwa blaza hapa kwanza.
Idea ya mwandishi alikuwa ni mimi, idea nilileta mimi, nikawasogeza watoto tukawa tumefanya hiyo kazi. Yeah.
Ulikuwa na malengo gani au ulikuwa unataka kuonesha watu kitu gani kuhusiana na single mother?
Anataka kuonyesha kuwa single mother naye ni mwanamke ambaye anathaminika na anapendwa pia. Kwa maana wengi wanaweka kama ni wanawake ambao ndo hawajiheshimu sometimes niseme hivyo. Lakini kuna watu wanajifeel kuishi nao. Ndo kama kina P fresh. Sisi tunaishi na masingle mother.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanataka kuishi na single mother.
Yeah.
You think kama labda ni kitu gani ambacho unaona ni cha special ambacho single mother wanacho tofauti na mabinti hao 18 yao ambao wanapanda panda?
Masingle mother anajua kutunza. Anajua kutunza mtu kabisa, akikukaba fresh utoke.
Uba umemkaba blaza nini? Umekaba blaza?
Hamna mtoto wa kazi. So hivyo bana, so hivyo yeah.
Okay. Labda single mother ni kitu gani ambacho umeona ni cha maana sana au cha muhimu sana kwa single father wako?
Mi siwezi nikasema kwamba ni kitu gani cha maana sana. Hamna maana, blaza kashaongea yote.
Kwa upande wako sasa, yeye ameongea kwa upande wa single father, yani kuonesha ule umuhimu wa single mother. Sasa wewe kama vile single mother, umuhimu wako ambao unaonesha kwa single father ni upi? Yani sifa zao hao.
Masingo fasa wanajua kutunza pia, akikulea anakulea vizuri. Kwa ukikaa na single father ni tofauti na gesi unaweza ukakaa na kijana ambaye sio single father.
Labda ni kitu gani ambacho I think kwa uhalisia tuseme inawezekana unaweza ukawa ni single mother au tutumie lugha hiyo.
Mimi sio single mother lakini.
Wewe ni
Mimi mke wa mtu.
meo. Sasa inakuwaje meo yuko wapi kwanza? Yupo wapi?
Yupo tu anaishi.
Mara mwisho kuwa naye ilikuwa ni lini?
Sikumbuki.
Sasa anakuwaje meo kipindi ukumbuke mara mwisho kuwa naye?
Ah, sio lazima mpaka nikumbuke, si ashapita.
Au tuseme tu ndo zile zishatokea nini? Kila mtu achukua hamsini zake au 100 zake tugawane hivyo asilimia.
Eh.
Hivi single mother ni mtu aina gani? Labda tuanze kwa hilo.
Single mother ni mtu ambaye amezalia nyumbani ndo single mother. Yeah, amepewa ujauzito akazalia kwao, hajaolewa yani.
Sasa wewe uliwahi kuolewa?
Eh, mimi nimeolewa.
Wewe sio single mother.
Ah,
Wewe mke wa mtu.
Eh.
Sasa blaza Pimp, single father ni mtu aina gani? Watu waelewe yani, watu wawe clear kwa hilo swala. Yaani single father ni mtu aina gani?
Hamna. Unajua nini? Waelewa wanaelewa nilichokiimba, nilichokimaanisha. Yeah.
Wasio kwa waelewa wanataka waeleweshwe.
Waeleweshwe. Ah, mimi nilijiita mle single father kwa sababu gani? Nilitaka kuonyesha single father anaweza akawa ni mtu ambaye ameshazaa lakini huenda labda hajaishi na mwanamke sehemu yake binafsi ya.
Hebu tuachane na hilo hapo, tuende kwa kulingana na tasnia ya muziki kiujumla, sawa? Sasa hivi Team Striker kidogo tunaona kama vile moto umekuja ule ambao mnatuwashiaga. Mlitupigia hit song nyingi sana huko nyuma. Sawa sawa. Naona kama Single Mother na yenyewe imekuja kati ya zile hit song. Okay? Labda ni kitu gani ambacho waga mnakizingatia sana kwa kufanya hizi song, hizi hit hizi? Maana ukipiga wimbo unasikilika hata mwaka miaka miwili wimbo bado unabamba. Na watu ukiangalia kwenye mitandao mingine una namba nzuri, una namba nzuri ambazo zinatumika.
Ni kwamba tunakuwa tunatoa nyimbo kwa muda maalum.
kwa wakati ambao wimbo unahitajika utolewe. So ukiuripua hivyo ni lazima huo wimbo uende sana, afu unaishi muda. Alafu ni mada ipi ambayo mada afu ndo zinakuwa zinasababisha muziki wetu unadumu kusikilika sana. Wana zile mada niseme dunia tutaviacha masingomaza, ni lazima watu, ni muziki ambayo inaweza ikapigwa hata miaka mingine mbeleni. Kwa hiyo naweza nikasema kama zinakuja kuwa hiti, tunashare na akili za mafanzi na wanataka nini zaidi. Na
Na kwa nini Team Striker mnapendelea kuimba sana nyimbo za miondoko ya kirumba rumba ile ya Kikongo ile? Kwa nini mnapenda kwenda kwenye miondoko?
sisi kwa tunatembea kote, tunatembea ila ni muondoko ambao si tunajisikia sana kuufanya. Lakini muondoko tunatembea nao.
Lakini tuseme hiyo miondoko ndio inaendana na namna mnavyoimba. Hiyo bolingo bolingo, si ndio hivyo?
Hamna kusema uandishi wetu mwingi sana. Na tunakuwa tunafanya kwenye hizo biti za kirumbarumba au tunapigiwa gita tunaanza kuimba. So hata tukijisikia tuandike kitu kizito tunatembea kwenye mfumo wa rumba.
Uba uli inahisi toka uje Team Striker kurudi kwa mara ya pili, huu ndio wimbo wako wa kwanza kufanya. Yaani watu wanauona Singomaza nikikumbuka. And before ulikuwepo ukatoka na hivi upo tena. Ni utofauti gani ambao umeuona kipindi ulivyokuwepo na sasa hivi ulipo tena?
Sasa mimi nasema ni utofauti gani? Kuna utofauti mkubwa tu kwa sababu kule nilipoenda sio kama jinsi huku palivyo.
Yaani Team Striker ulivyoiacha na ulivyokuta, nataka nijue.
Ina utofauti tu mkubwa kwa sababu kila mwaka lazima kuwe na utofauti. Kwa utofauti upo tu.
Uko kwa engo gani au kwa upande gani au kwa namna gani hapo?
Yaani mimi nipo tu hapa kwa sababu nalelewa vizuri, nafundishwa mziki vizuri, naelekezwa.
Tutegemee siku nyingine wewe kutoka hapa Team Striker kwenda tena sehemu nyingine?
Hapana.
Hapana. Kwa nini?
Hakuna tu.
Umeamua kurudi home, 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 home boy, au si? Karibu sana Singomaza.
Nyumbani ni nyumbani tu, unaweza ukatereza, mtoto anaweza akakosea lakini nyumbani kwao lazima urudi tu.
Yaani lazima urudi nyumbani, eh? Okay. Labda tungetaka tujue Team Striker mmejipangaje? Kuna wanetu wametangaza jambo lao tarehe 9. Sawa. Tuanze na babu hapa. Tarehe 9 mdogo wako na pia na yeye na timu yake wametangaza tarehe 9 wanazindua EP yao. Sawa, na nahisi walifika hapa kuja kuachia kadi, vitu kama na hivyo. Tutegemee kitu gani kutoka kwako siku hiyo? Wewe pamoja na crew yako nzima.
Ya sisi kusema kiukweli niseme tutatoa support, kufika kwetu ni support kubwa kwanza moja. Ya cha pili pale tunatoa vibe na Singomaza endapo atapewa nafasi ya Team Striker kuperform. Tunatoa vibe ya Singomaza na ushirikiano wetu si kufika pale ni support kubwa kwanza. Ambao tutakuwa nacho sisi ndo tutakachokiacha pale. Tukiwa hatuna basi poa anaenda hivyo. Yeah.
Tuende kwa Singomaza hapa. Pia siku hiyo umetangaza kwamba kuna harusi. Kuna harusi ya Nyagomeni pamoja na Dogo Zuu. Wanasema harusi itafanyika kabla, lakini siku hiyo itakuwa ni sherehe ya harusi. Sawa, ni sherehe ya harusi, ila tutumie lugha hiyo. Sawa. Wewe ushae kuingia kwenye hayo maisha. Sawa. I think kama ulikuwa ni first wife au second, wewe ndo unajua. Nyagomeni tunajua wanawake, lakini ameamua kuoa tena. Kwa ule binti ni mwanamke mwenzio, una kipi cha kumshauri kulingana na maisha ambayo anaenda kuingia? Ni kitu gani ambacho anatakiwa azingatie na ni kitu gani ambacho hatakiwi kuzingatia?
Mimi naweza nikamshauri ndoa njema tu, Mungu amsaidie, aishi kwenye ndoa yake, amheshimu mume wake, amtii basi tu.
Kwa kulinda heshima ya ndoa yake, ni kitu gani ambacho hatakiwi kukifanya kwa mume wake?
Kwanza aache mziki tu, maana mtu ukiolewa mambo ya mziki yaani hayaendi kabisa. Hapa yeye akiolewa ndo kwanza amezima. Maana yule atakuwa ni mama wa familia, hatojibezi tena sana kwenye kazi.
Na Blaza P, kwa upande wako wewe, najua Blaza una mke, familia, nini unayo, sawa? And una kipi cha kumshauri mwanetu? Maana hayo maisha huwa unayaishi kwa muda sana, yani huwa una muda mwingi sana. Licha yeye amekuja muda mchache, lakini ashafanya matukio mengi mengi ambayo yanasikilika huko. I think anayo pia na matukio yake, lakini yako tu kidogo amekaa kiubinafsi, yani ni private issues. Una kipi cha kumshauri mwana kwa hili ambalo, maana ndoa ni pingu za maisha, yani mmeunganika kuwa pamoja, kuachana hadi talaka, sawa, na kwa sababu za msingi. Ni kitu gani ambacho labda mwana akizingatia sana kwa mke wake ambaye anakufunga naye ndoa?
Atakachokizingatia kwanza amlee mke wake kwa malezi, kwamba malezi ya kusema huyo hapa ni mke wa mtu. Yeah, ni kama alivyoongea Uba, kama ataweza kumwachisha sanaa basi amwambie akae nyumbani alinde familia.
Moja akiweza kwa hilo basi mengine ni ya kwa wawili ndani watashauriana, wanawekana fresh. Ila kama yupo strong kabisa kwa anayafanya, basi azidi kukaza mfuko na apeleke wanawake fresh.
Apambane.
Kwa maana mimi nahisi sio mmoja. Sana wanne kama watatu si.
Sijui tatu ndo wanne.
Basi fresh. Kama wale tipo fresh basi adili nao hivyo hivyo.
Uba, tumalize na ile hapa. Una kipi cha kuambia mashabiki zako maana ndio umekuja Team Striker? Wategemee vitu gani kutoka kwako, yani issues nzima hizo, vitu gani ambavyo wanatakiwa wategemee kutoka kwako hapa Team Striker? Umeona ule utamu tena umeru? Nibembeleze sasa hivi ishakuwa singomaza. Ni kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea kutoka kwako?
Naweza kuambia mashabiki zangu kwanza nawapenda sana, alafu wategemee vitu vizuri hapo mbeleni. Yaani hii ni Single Mother ni kionjo tu, ila kuna vitu vizuri vinakuja.
Yo teaser. Yo bado ni trailer, picha inakuja.
Trailer bado hiyo.
Asante sana Brother P. Tumalize na haya maswali mawili. Mara nyingi nyimbo zako ukiimba na Team Striker zinaonyesha pale P-Boy featuring Team Striker. It means kwamba wewe sio mwanafamilia Team Striker.
Kipindi kile yani ukikuta na posti ngoma afu title imewekwa kama hivyo, basi ujue ile tunaishi vipi?
Hata Singomaza naye sipo hivyo.
Singomaza hamna, Singomaza ni Team Striker ndio ilipandishwa.
Team Striker.
Ina maana mimi nijisikia tuungane na watoto wangu basi tufanye muziki.
Dunia.
Dunia asa mpaka nipekue kweli.
Dunia iko mimi kila kitu ambacho nakwambia mimi nakijua. Dunia iko hivyo. P-Boy featuring Team Striker. It means kwamba wewe sio mwanafamilia.
Unajua nini? Kuna mtafaruku ulipitika hapo nyuma afu karibuni kama raundi 3. Yani tulikuwa tunakosana kwa chenchi zile, mimi natoka za na HP kama pina management yangu. Hivi tena nachukua tukae tufanye. Ndio kama hivyo sasa ilileta challenge, lakini mimi nimerudi rasmi.
Rasmi.
Kipanda Team Striker pia utamwona anaishi. Nisipoishi basi hiyo ngoma haijanihusu, lakini Team Striker pia.
Sawa. Hapa juzi kati hapa kulikuwa na zile stories zilitrend sana kuhusiana na sister yetu hapo, mwanafamilia wetu Team Striker. Sawa, zilimhusisha kutoka kimahusiano na Stone Wiz. Wewe kama baba yake kimziki, sawa? Hizi issues zilikuwa zina ukweli gani au zilikaaje?
Tata.
Mimi nimeamua kumuuliza baba.
Au mimi sielewi. Mimi sielewi hapo, sijui naweza nikajibu vipi kwa sababu mambo ya mahusiano kama aliyafanya kweli atakataa na ni ukweli anaujua mwenyewe. Kwa hiyo kama alitokea mimi siwezi nikaongea sana, hapana.
Hauna uhakika naye.
Hamna, sina uhakika.
Uba, labda ukweli umekaa upande gani kwa hilo swala?
Hakuna ukweli wote yule. Yule pale ni rafiki yangu na nilizoeana naye kupitia Brother P. Kwa hiyo mimi naye ni mazoea ya kawaida tu. Kuna muda tulikuwa tunakutana tu sehemu, nakuta niko sehemu naye anaibuka pale. Kama anafuata mambo yake basi tunakaa tunapiga story kwa watu wakanichukulia kiutofauti kwamba mimi natokaga naye ila sitokagi naye.
Uhakika kabisa. Umekanusha. Sasa kwa wale ambao walikuwa labda wanalichukulia na umanani hilo swala, sawa? Ni kitu gani ambacho unawaweka wazi, yani ili yani ni kitu gani ambacho unawajengea kichwani yani kitu ambacho wanatakiwa wakijue sasa kwa upande wako wewe kuhusiana na hilo swala?
Ambacho natakiwa akijue ni mimi sitokagi na Stone Wiz. Stone Wiz ni friend wangu tu kama kawaida. Kama mafriend wengine tu wa kiume. Ila kimahusiano hapana.
Sawa bana, Singomazi ipo online inaendelea kufanya vizuri ukizingatia hashtag ni nene sana ya Alobo Vibe. Brother P, neno moja kwa mashabiki zako bwana ambao wanapenda wewe pia Team Striker.
Kwanza mimi nawapenda sana. Nawapenda sana sana sana. Alafu tuzidi kushirikiana mpaka mwisho kwa sababu kazi ni nyingi zinazokuja. Ila Singomaza ni kama alivyoongea Uba, hapa ni trailer. Season zinaanza sasa. Mimi naanzisha season, P ndo anaanza, ndo tunaenda hivi. Kwa hiyo nawapenda sana na mzidi kusubscribe channel zetu Team Striker na Pibo Striker pamoja na Alobo Vibe. Yeah.
Asante sana kwa muda wenu.
Asante pia.
Alright, msanuaji alikuwa ameshikilia mic behind the camera, hashtag nene 121 cha upole. Hii ni Alobo Vibe, endelea kuwa nasi. Umeambiwa hiyo ni trailer, movie linakuja. Ciao.